Maadhimisho haya tukaona pia ni muhimu tuwepo, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wote ambao mmetembelea katika maadhimisho haya. Kwa hiyo tupende tu kusisitiza kwamba muweze kuvitumia vyama vya ushirika kwa sababu ni muhimu na vinasaidia sana katika kukomboa uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Ukiangalia tunasema hivi vyama vya ushirika endapo vitakuwa imara vitasaidia sana sasa kuweza hii mifumo yetu ya kuuza mazao kupitia ushirika na kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani utaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, tutahakikisha tunaendelea kuvisimamia vyama vya ushirika viwe vyama imara ambavyo vitaweza kumhudumia mkulima ili aweze kupeleka au kukusanya mazao yake kwenye chama cha ushirika na mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kuendelea, kwa maana wadau wetu wenzetu tunaofanya nao kazi, tunasema wenzetu wa stakabadhi za ghala, lakini pia mazao haya kwa sasa yanauzwa kwa mfumo wa kidigitali ambao ni TMX. Mwenzangu aliyetoka hapa kuongea amezungumzia vizuri. Kwa hiyo mimi nipende tu kuhamasisha sana sana wananchi wote ambao mmeshiriki katika maadhimisho haya kuendelea kuona umuhimu wa kuwa kwenye vyama vya ushirika. Kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunaendelea kuhamasisha matumizi ya mifumo ya kidigitali. Kwa hiyo tumeendelea kusajili wakulima wetu pamoja na wanachama kwenye mfumo wetu wa kidigitali ambao tumeutengeneza. Huu mfumo kwa kifupi unaitwa Move. Unatusaidia kutambua idadi ya wakulima pamoja na wanachama wetu wa vyama vya ushirika ambao tunawahudumia. Lakini pia vyama vyetu vyote vya ushirika ambavyo vinasajiliwa pia vinaingia katika mfumo huu. Kwa hiyo hii maanake ni kanzidata ambayo tunaweza kutambua tuna idadi gani ya vyama vya ushirika, ili pia wadau wetu wengine waweze kutumia takwimu ambazo zinapatikana katika mfumo wa kidigitali. Lakini pia mfumo huu utasaidia zaidi pale wakulima wetu watakapokuwa wanapeleka mazao yao, kwa sababu pia tumeunganisha na mfumo wenzetu wa mauzo ambao pia wanaitwa Rotai. Kwa hiyo takwimu zote ambazo wakulima watakuwa wanapeleka pale itakuwa ni rahisi sana kuanza kupata zile data za wakulima. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahamasisha matumizi ya mizani ya kidigitali. Kwa hiyo kupitia kwenye vyama vya ushirika tunaondoa ile changamoto ya wakulima kulalamika kupunjwa mazao yao. Kwa hiyo sisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali tumekuwa tukiratibu na kuhamasisha upatikanaji wa mizani ya kidigitali. Tayari tumeshafanikiwa kwenye baadhi ya mikoa na tunaendelea, na katika mkoa wetu wa Morogoro, hata katika hii wilaya ya Gairo pia tutafika. Manake tukiendelea na tukifanikiwa kutumia mizani ya kidigitali tutapunguza sana changamoto ya wakulima wetu kupunjwa mazao yao. Lakini kama nilivyosema pale awali, sisi tunahamasisha uanzishaji wa vyama vya ushirika kwenye sekta zote za kiuchumi. Kwa hiyo pamoja na kwamba maadhimisho ya leo yanalenga kwenye kilimo pamoja na mifugo, lakini bado tunahamasisha kwenye sekta zote za kiuchumi, kwenye madini, kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo kote tupo, lakini pia kwenye vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, yote ni ushirika. Kwa hiyo katika maeneo yote tuone umuhimu wa kutumia hivi vyama vya ushirika kama nilivyosema, kwa sababu vinasaidia sana kumkomboa mkulima pamoja na mwanachama kukidhi mahitaji yake mbalimbali.